Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu mpya kabisa iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Maliki Hamza, anayepatikana kwa simu nambari 0715 021684, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Nikiwa natembea zangu barabarani huku nimebeba mfuko wangu wa rambo mgongoni wenye nguo chafu, huku nikiwa naelekea yalipo majalala ili niweze kupata chochote kwa ajili ya kula. Walimwengu walikuwa wananicheka sana na kuniita kichaa. Walimwengu walikuwa wananicheka sana wakiniita kichaa, lakini wengine walikuwa wananiita chizi, lakini sikujali wala sikuweza kabisa kuwajibu kutokana na msongo wa mawazo niliokuwa nao. Sikuweza kabisa kuwajibu kutokana na mawazo mengi niliyokuwa nayo kichwani, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu maneno yasingeweza kabisa kunizuru, kwa hivyo sikuweza kabisa kushughulika nayo. Nilitafuta vyakula vya mikate iliyotupwa jalalani kama mbwa koko au kuku wa kienyeji, lakini sikujali kabisa kwa kuwa ndio ilikuwa maisha yangu niliyoyakuta. Sikujali kabisa maisha yale kwa sababu ndio maisha ambayo nilikuwa naishi. Sikujali kabisa hali ile. Huwa sinaga makazi maalum, najitembelea tu hadi pale kiza kitakapo nikuta ndio nilikuwa nalala. Sikuwa na makazi maalum. Popote ambapo giza litanikuta ndipo nitakapoweza kulala. Sikuwa kabisa na sehemu ya kulala, sikuwa nayo. Siku moja nikajikuta nimetembea kwa miguu mbali mrefu sana baada ya kujikuta nimefika stendi ya daladala gerezani Kariakoo baada ya kutoka Chanika kwa miguu. Niliweza kutembea kutoka Chanika mpaka Kariakoo gerezani kwa miguu. Usiku nikiwa nimelala pale stendi ya daladala gerezani Kariakoo, sikuweza kupata kabisa usingizi kutokana na kuumwa na umbu. Sikuweza kupata kabisa usingizi. Manyunyu ya mvua yakanilowanisha kwa kuwa nilikuwa nimelala kwenye mabenchi yanayokaliwa na abiria wakisubiri daladala, lakini pia pamoja na uchovu wa miguu wa kutembea kutoka Chanika mpaka Kariakoo. Nilikuwa nimechoka sana kwa kweli, nilikuwa nimechoka. Mawazo yakanijia na machozi yakanitoka yenyewe huku nikiwa najisemea moyoni. Nikaanza kulia huku nikiwa najisemea, yuko wapi mama yangu? Yuko wapi mama? Yuko wapi baba yangu? Wako wapi ndugu zangu mimi? Wako wapi? Ndugu msikilizaji wa simulizi hii ya Nani wa Kunifuta Machozi, unaweza kujiuliza ni mkasa gani ulionikuta hadi nikawa katika hali hii ya kulala nje. Unaweza kuwa unajiuliza ni nini kilinikuta mpaka kufika katika hali hii. Basi karibu sana niweze kukusimulia kipi ambacho kiliweza kunikuta. Kwa jina naitwa Po. Nimezaliwa katika kijiji cha Tamota, tarafa ya Bumbuli katika mkoa wa Tanga. Baba yangu anaitwa Robert, mama yangu anaitwa Neema, kaka yangu anaitwa John, lakini pia dada yangu anaitwa Bestina na mdogo wangu wa mwisho anaitwa Esther. Kipindi niko kidato cha pili katika shule ya sekondari Shambalai iliyoko Lushoto mkoani Tanga, kaka yangu John aishie Zanzibar alikuwa anafunga ndoa. Alikuwa anafunga ndoa kaka yangu John, na kwa kuwa wazazi wangu wote baba na mama wako Dar es Salaam, ikabidi harusi pia iweze kufanyika Dar es Salaam. Mimi sikuweza kabisa kuhudhuria harusi ile kutokana na kuwa na mitihani ya moku. Dada yangu Bestina ambaye anasoma kidato cha tano katika shule ya wasichana Korogwe, yeye aliweza kuhudhuria katika harusi ile kwa kuwa walikuwa wameshafunga shule, aliweza kwenda. Baba yangu ni afisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Chang'ombe Temeke, na mama yangu pia ni mama tu wa nyumbani. Siku ya harusi ya kaka yangu watu walikula, watu walikunywa na kisha kufurahi, ndugu jamaa na marafiki pia.
Watu walifurahi sana siku ya harusi ya kaka yangu, na hii ilikuwa ni kutokana na kaka yangu John kuwa maarufu sana kwa sababu alikuwa ni mtangazaji wa redio baada ya kuhamishiwa kikazi Zanzibar. Baada ya harusi kuisha, familia yangu yote walisafiri na kaka na mke wake kwenda naye Zanzibar, isipokuwa mimi tu ambaye nilikuwa nimebaki shuleni Tanga. Baada ya harusi kila mmoja aliweza kusafiri kwenda Zanzibar isipokuwa mimi. Mimi nilikuwa nimebaki shuleni kwa sababu nilikuwa nakaribia kufanya mitihani. Nilikuwa nimebaki shuleni kwa ajili ya mitihani ya moku kanda ya mkoa, na asubuhi na mapema uliwasili bandarini na kisha kupanda meli ya MV Spice Islander mpaka Zanzibar. Nakumbuka mara ya mwisho kuongea na familia yangu ilikuwa ni jana jioni pale baba alipompigia sekretari wa shule, kwa kuwa tulikuwa turuhusiwi kabisa kumiliki simu, na ndipo nilipoitwa na mwanafunzi mwenzangu kwamba Madam Anna ambaye ilikuwa ni sekretari alikuwa ananiita pale shuleni. Nilipofika kwenye ofisi yake, Madam Anna ambaye ndio sekretari wa shule akanipa simu na akaniambia kwamba ni mbipu baba yangu ndio alikuwa anahitaji kuzungumza naye. Baba akapiga, nilizungumza naye na kisha akawapa simu wengine, nikazungumza nao wote mpaka shemeji yangu yule aliyeolewa na kaka yangu John. Nilizungumza na familia yangu wote siku ile, na yakumbuka sana maneno ya mwisho aliyoniambia mama yangu kabla sijarudisha simu kwa sekretari wa shule. Nakumbuka sana maneno yale, nakumbuka sana kwa kweli. Mwanangu Paulo, sisi tunampeleka kaka yako Zanzibar, lakini hatutakaa sana. Tutakaa siku 4 tukisha tutarudi Dar es Salaam. Najua ulikuwa unapenda sana kuambatana na sisi katika safari hii ya Zanzibar. Lakini usijali mwanangu, tukifunga shule na ukija Dar pia tutaweza kwenda likizo Zanzibar kwa kaka yako ili ukamuone pia shemeji yako. Nikutakie maandalizi mema ya mitihani yako mwanangu. Yalizungumza vile mama. Yalizungumza vile mama. Yalikuwa ni maneno niliyokuwa nayakumbuka sana kabla ya kukata simu yangu na kurudisha simu kwa madam. Meli ya MV Spice Islander iliondoka pale bandari ya Dar es Salaam kuelekea Unguja, Zanzibar. Meli ilipofika katikati ya safari ikaanza kuleta hofu kwa abiria baada ya kuanza kuyumbayumba. Ilianza kuleta hofu kwa abiria baada ya kuanza kuyumbayumba. Abiria wote waliokuwa wanapiga stori na wale waliokuwa wanajipiga selfie pia walinyamaza kimya, huku nyuso zikionekana zenye huzuni. Baada ya meli kuanza kuyumbayumba, kila mmoja alionyesha taharuki. Familia yangu kwa kuwa walikaa sehemu moja, ikabidi waanze kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu kutokana na dhoruba ile. Wakaanza kusali. Familia yangu wakaanza kusali. Abiria wengi walianza kulia, walianza kulia abiria. Abiria wengi walianza kulia, "Ee Mungu wetu tusaidie na janga hili." Wengine wakaanza kupiga mayowe na kuomba msaada pale maji yalipoanza kuingia kwenye meli. Walianza kulia na kuomba msaada maji yalipoanza kuingia kwenye meli. Meli ilianza kuzama taratibu baada ya kuzidiwa na mawimbi. Ilianza kuzama meli. Meli ilianza kuzama taratibu, na ndipo abiria wakaanza kuwapigia ndugu zao simu kuwaeleza kuwa meli imezama. Hadi wanafika waokoaji, meli ilikuwa imeshazama kabisa. Jioni tukiwa tunaangalia taarifa ya habari pale shuleni, ndipo niliposikia taarifa kwamba meli ya MV Spice iliyokuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar ilikuwa imezama katika mkondo wa Nungwi. Hadi sasa hivi jitihada zinafanyika za kuokoa abiria kwa sababu meli ilikuwa imezama kwenye kina kirefu sana. Nilikuwa naangalia taarifa ya habari kwamba meli ilikuwa imezama. Nilichanganyikiwa sana pale baada ya kusikia ile taarifa ya habari. Nilichanganyikiwa sana. Nilichanganyikiwa sana baada ya kusikiliza taarifa ile. Ndipo nilipotoka nje ya shule nikaenda kuazima simu ya mtu kwa kuwa muda ule madamu Ana hakuwepo shuleni. Nikampigia baba simu yake lakini hakupatikana kabisa. Lakini pia nikampigia mama, naye simu yake ilikuwa haipatikani kabisa baba yangu. Niliwapigia lakini simu zao zilikuwa hazipatikani. Nilizidi kuchanganyikiwa sana na sikujua kabisa cha kufanya. Nilizidi kuchanganyikiwa. Nilizidi kuchanganyikiwa baada ya kuona taarifa ile, namba zaidi hata simu zao zilikuwa hazipatikani kabisa. Nilizidi kuchanganyikiwa kabisa.
Kabidi tu nirudi bwenini kwa ajili ya kusubiri habari kamili. Kwa kweli ile meli iliyozama ndio alikuwepo familia yangu. Nilikuwa nawaza sana. Nilikuwa nawaza sana kwa kweli. Kesho asubuhi ndio napata habari kamili kwamba familia yangu wote wamezama na meli na hakuna hata mmoja aliyekuwa ameokolewa. Nilipata taarifa kamili kesho yake asubuhi. Kesho yake asubuhi nilipata taarifa kwamba wote wamezama na hakuna aliyeokolewa. Na baada ya kupata habari ile kwamba familia yangu yote wamezama na meli, nikajikuta tu nimedondoka chini na kisha kuzimia. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu hii mpya kabisa iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya pili ndani ya Nani wa Kunifuta Machozi.